Baada ya kuondoka kwa kocha Nabi ndani ya timu ya Yanga, ama baada ya Yanga Sports Club wao kutangaza rasmi kuachana na kocha Nabi kutokana na makubaliano ya pande zote mbili, huku Nabi yeye akiwa amekataa ama akiwa hajaongeza ule mkataba ambao wao Yanga walikuwa wanataka kumuongezea. Kumbuka kwamba mkataba wake Nabi ulikuwa umekwisha kutamatika katika msimu huu wa ligi kuu soka Tanzania bara, na rasmi sasa bado haijawekwa wazi wapi anaelekea. Lakini sasa ngoja tu nikwambie kwamba kwa upande wake Haji Manara yako maneno ambayo ameyazungumza kuhusiana na Nabi baada ya kuondoka pale Yanga. Haji Manara yeye amezungumza na ameandika jambo kupitia pale ukurasa wake wa Instagram akiandika kwamba ipo hivyo dunia nzima na kwa watu wengi katika fani tofauti tofauti, kutafuta changamoto mpya na kujaribu maisha sehemu nyingine ni jambo la kawaida, na tumekuelewa Profesa. Nenda ukijua umepata tabaraka zetu na always utabaki mwananchi. Nenda ukifahamu umeacha alama ndani ya mioyo yetu iliyo na mapenzi na wewe. Mataji 6 ndani ya miaka miwili pamoja na fainali ya CAF ni ushahidi wa mema mengi kwetu. Ni mimi nilipoanza kukutambulisha kama profesa, huku mwanzoni ukikataa utambulisho huo, lakini jina likaenda kwa matokeo uliokuwa unatupa siku hadi siku. Tuseme nini zaidi ya kusema asante Nasreddine Mohamed Profesa Nabi, kila laheri katika maisha mapya nje ya Yanga. Nani aijuae kesho yake? Akamaliza kwa kuuliza swali hilo. Hicho ndicho ambacho ameandika Haji Manara kwenye ukurasa wake wa Instagram akiwa amezungumza baada ya kocha Nabi kuondoka ndani ya timu hiyo, na Yanga akiwa ameweka yale makubaliano kwamba walikuwa wanahitaji kumuongeza mkataba, lakini kwa upande wake Nabi hakuwa tayari kuongeza mkataba, hivyo ameamua kwenda kutafuta changamoto nyingine sehemu tofauti na Yanga, ambapo wao sasa hivi Yanga wameshazungumza kwamba wako katika harakati ama juhudi za kumtafuta mrisi wa Nabi ambaye atakuja kukinoa kikosi cha Yanga rasmi.